Qala Qatada, amesema Qatada, khalaqa Allahu an-nujuma li thalathin, Allah Ta'ala ameziumba nyota kwa mambo matatu. La kwanza, zinatan lissamai, ili ziwe ni pambo la mbingu. Jambo la pili, warujuman lishayatin, na ili ziwe vimondo kwa mashaitani. Jambo la tatu, wa alamatin yuqtada biha, ziwe ni alama watu waongoke kwa alama hizo, watu wafuate alama hizo. Faman talaba fiha ghaira dhalik, mwenye kutafuta katika nyota kinyume na mambo hayo matatu, faqad dhalla wa adaa nasibahu, hakika amepotea na ameipoteza nafasi yake na fungu lake. Watakallafa ma la ilma lahu bihi, na atakuwa amejilazimisha jambo ambalo hana ilmu nalo. Fallahu khalaqa an-nujuma li thalathi fawaida, basi Allah Ta'ala ameziumba nyota kwa faida tatu. Alfaidatu alula, faida ya kwanza, zinatun lissamai, ili ziwe pambo la mbingu. Qala ta'ala, wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, na tumeipamba mbingu ya dunia kwa mataa yenye kumurika, yani jua, mwezi na nyota. Fussilat aya 12. Alfaidatu thaniya, faida ya pili, rujuman lishayatin, ili ziwe vimondo kwa mashayatin. Qala ta'ala, illa man istaraqa as-sam'a, illa yule mwenye kuiba usikivu, mwenye kuiba usikilizaji, faatba'ahu shihabun mubin, atafatiliziwa na kijinga kilicho wazi. Al-Hijri aya 18. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu, alamatun yuhtada biha fil asfari, ili ziwe alama uongoka watu kwa alama hizo katika safari zao. Qala ta'ala, wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye ja'ala lakum an-nujuma, amekujaalieni nyinyi nyota, litahtadu biha, ili muongoke kwazo, fi dhulumati albarri walbahri, katika kiza au viza vya bara na bahari. An'am aya 97. Hadhihi alfawaidu minan nujumi, hizi ndio faida zinazopatikana kutokana na nyota. Amma alladhi ya'taqidu fiha annaha tu'athiru fil hawadisi, ama yule ambaye anaitakidi katika hizo nyota ya kwamba hizo nyota zinaathiri katika kusababisha kutokea matukio fulani, wa anna tulu'a an-najmi al-fulani waqtu sa'adatin, na hakika kuchomoza kwa nyota fulani huo ni wakati wa saada, yani wema. Wa tulu'a athani, Waktu shaqain, na kuchomoza nyota nyingine ya pili ni ishara ijulishayo kwamba huo ni wakati wa ubaya. Fahadha kufrun billahi azza wa jalla, na huku ni kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam bis-sawabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.